Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview. Siku ya leo niko maeneo ya Kinyerezi huku, niko na mtumishi wa Mungu hapa, nimekutana naye na machache tu nataka kufahamu kutoka kwake, alafu tuweze kusonga mbele. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe dada Helen.
Amen. Naomba tufahamu jina lako na nafasi zako pia. Zamani tulikuwa tunafahamu kama mwimbaji, lakini sasa hivi vitu vimeongezeka.
Sasa hivi mambo yamekuwa mengi, tunakuwa na unajua, unapokuwa kimziki ni sawa na mwanaume anapokuwa anakuwa na watoto na vitu vingine.
Ehe. Ehe.
Kwa kwenye mziki pia tunakuwa.
Safi.
Zamani nilikuwa naitwa mwimbaji, lakini sasa hivi sio mwimbaji tu.
Ehe.
Tunaweza tukaanza nacho cheo, naitwa Edson Mwasabwite. Hili jina utalipata YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Edson Mwasabwite utanipata huko. Zamani nilikuwa mwimbaji, lakini sasa hivi Edson Mwasabwite ni mwimbaji, ni producer, ni director, ni editor, ni color grade, lakini ni beat maker, ni MC, ni content creator.
Okay. Wow. Acha bwana we.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Safi sana. Edson Mwasabwite, kumekuwa kuna malalamiko fulani hivi ya waandishi wa habari kwamba wewe hutaki interview. Why?
Sio kwamba sitaki interview, inategemeana nafanya interview na nani. Sasa hivi nafanya interview na wewe sasa.
Ukiwa unamaanisha nini?
Nisingekuwa sitaki, si hata wewe nisingefanya na wewe.
Aha, turudi hapo kwenye pointi kwamba inategemea unafanya interview na nani, he?
Inategemeana. Iko hivi. Wanakwambia hivi, kila jambo lina wakati. Kila jambo lina wakati.
Ndio.
Unapokuwa celebrate, huwezi ukafanya interview kila mahali. Sasa hivi kuna online TV nyingi sana. Leo hii unakutana na mtu ndo kwanza anaanza nini? Anaanza kazi. Channel yake na subscribers 100. Anakupigia simu, bwana Edson Mwasabwite, nina bonge la exclusive. Nataka nifanye interview na wewe. Unamuuliza, sawa, wewe ni nani? Mimi ni na TV online. Ukizingatia online ni biashara. Ni biashara tofauti na hizi TV za kawaida, hizi ni tofauti. Online hizo zote ni business.
Okay.
Kwa maana hiyo unaenda kufanya nini? Kutoa content. Hiyo content ambayo yeye ataifanyia biashara. Sasa mtu wa subscribers 100 unatoka hapo naweka mafuta kwenye gari, unaenda kufanya nani? Kwa kipi? Mimi nina channel kubwa ina subscribers zinaenda 100,000 sasa hivi, na channel nyingine ina subscribers 12. Kwa chochote ninachoweza kukifanya mashabiki zangu wanaweza kukipata pale. Kwa si kila mtu ambaye ataniita tufanye interview nitakubali, lakini kuna watu kama wewe ninawakubalia, ndo kama hivi tunafanya interview.
Jamani, majibu mmeyasikia. Huyo ndo Edson Mwasabwite na hiyo ndo sababu yake ya msingi sana ya kuto kufanya fanya interview. Lakini tunafahamu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mfano kipindi ambacho wewe unaanza kazi yako ya muziki, alafu unaenda kupeleka kazi labda redioni au katika chombo chochote cha habari, alafu ingekuwa nakukatalia, ingekuwaje unafikiri?
Nilikataliwa sana sana, nilikataliwa na siwalaumu kwa sababu ni wakati.
Ehe.
Unajua huwezi ukarahisisha kitu. Kama unavyosema mbuyu ulianza kama mchicha, lazima ufuate process. Kuna muda utakataliwa, utakuwa mkubwa, utaeleweka hivyo. Yaani ndivyo ilivyo. Ni sawa na unapozaa mtoto anatambaa, anafanya nini, lakini huwezi ukazaa mtoto leo utegemea afanye vitu kama anavyofanya mimi. Lazima kuna vitu upitie. Sasa hapo ndo lile kuna neno fulani katika Biblia inasema usinie makuu. Sasa huko ni kunia makuu. Kama unaanza, kuna watu pia ambao wanaendana na unachokifanya.
Na level yako.
Anza nao.
Okay.
Na sio dhambi. Sio dhambi. Leo hii ukienda serikalini kuna nani na hii kitu watu wanakuambia mwimbaji ni mwimbaji, sisi sote ni watumishi, tunatofautiana. Ni watumishi sawa, lakini tunatofautiana. Kuna revo, kuna askofu, kuna mchungaji, askofu mwangalizi, sijui mwinjilisti. Hizo revo zipo na kila mmoja ana namna ya kumtreat. Unapokuwa na askofu huwezi kumtreat kama mchungaji.
Okay.
Unapokuwa na mwangalizi wa eneo fulani huwezi kumtreat kama mtu anayeanza huduma leo. Lazima utambue kwamba hawa watu wapo kwenye category. Ukiona mtu yuko hapa ujue ame struggle sana, mpe yake. Huwezi ukamfananisha na mtu ambaye anaanza huduma yao leo, lakini simaanishi kwamba umdharau, umheshimu, lakini hatufanani. Kuna watu Kwenye mziki na waheshimu, walitutangulia kwenye mziki, na unaona kabisa kuna mahali wamefika ambapo mimi bado siwezi nikasema tuko sawa. Hapana, mimi sifanyagi hivyo vitu. Kwa lazima uheshimu kwamba unafanya kazi na mtu wa namna gani, mpe heshima kulingana na level ambayo Mungu amemfikisha.
To make story short, wewe una vigezo gani vya watu kufanya nao interview?
Vigezo vyangu, cha kwanza ndo kama nilivyokuambia kwamba huwezi ukaniita bwana Mwasabwite nataka tufanye interview. Mimi nakuuliza channel yako ina subscribers wangapi? Na tunafanya interview kwa sababu gani?
Hiyo hicho cha kwanza,
Cha kwanza. Cha pili hicho tu, unafanya interview ni yani ni kwa sababu gani? Nauliza kwa sababu gani?
Ukiona sababu haina mashiko
Haina mashiko naacha. Lakini interview zote za radio, TV nikiwa na nafasi nafanya, lakini hizi online TV kuna watu ambao unawatafuta, sitaki niwataja. Mtu ana subscribers milioni 10. Anakupigia simu, huyu kwanza unamtafuta kwa sababu chochote utakachokiongea hawa watu milioni 10 watakisikia. Ni tofauti na mtu mwenye subscribers milioni 100. Sawa, ni mtangazaji, sidharau, lakini kuna watu ambao ukiwafanyia kwa subscribers hao inakuwa nzuri. Lakini natamani sana mtu nayefanya naye mahojiano awe na subscribers zaidi yangu mimi. Basi hata tu wakifanana sio mbaya.
Basi asante.
Lakini akija kama Helen Kionda, najua unafanya kazi na nani kubwa hii, sasa unakataaje? Biblia inasema hivi, ukitaka kuwa tajiri nenda na matajiri.
Oh, hallelujah.
Unanielewa eh? Lakini huwezi ukawa unataka kuwa tajiri lakini watu ambao unaenda nao ni watu ambao hawana hata ndoto ya kuwa tajiri.
Okay.
Huwezi ukataka kuwa mtumishi lakini umejitenga na watumishi.
Tufanye hivi, Tufanye hivi.
Yes.
Mtu ana subscribers wachache anataka kufanya interview na wewe. Je, umeshawahi kutaka ulipwe labda fedha au kwa ajili ya muda wako? Kwa sababu ushasema ile ni content.
Ile ni content. Sasa inategemeana, sio kitu cha kuzungumza hapa. Lakini kiukweli mimi mwenyewe nikitaka, kama kuna kitu nakitaka ambacho nataka nifaidike na wewe, kulipa na kusafirisha. Hii ni content. Sasa ataamua yeye kama atasema bwana mimi nataka nije huko lakini sina nani, sawa.
Sawa.
Inategemeana, lakini hajawahi kutokea. Hivi vitu vya kawaida. Mimi nimewahi kufanya interview kwa mara ya kwanza, nililipiwa nauli na radio.
Wow.
Kwa mara ya kwanza, na sio Mbeya tu, hata huku. Kuna mtu mwingine anajua waimbaji hao bwana ndo maisha yao. Unaona eh? Sasa kwa nini nisimpe sadaka nikamlipia nauli? Biblia inasema tutaendaje tusipopelekwa? Sio dhambi. Tunaendaje tusipo Kupelekwa maana yake nini?
pelekwa?
Maana yake mtu mwezeshe, msafirishe.
Okay.
Kwa hiyo ukinipigia simu bwana Edson, kuna kitu ambacho natamani nifanye na wewe.
Umejipangaje?
Umejipangaje?
Sawa.
Bwana, mimi bwana niko vibaya, sikuwa na ratiba leo, usijali mtumishi, na kutumia usafiri ndo kama hivi.
Inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi kwa sababu una kitu ambacho unataka kufanya na mimi. Mimi mwenyewe kama nina kitu cha lazima ambacho nakukiona, siwezi nikasema Kionda wewe si mwandishi wa habari. Kimbia mara moja basi uje chukua habari, nitakuwa nimekudharau. Kwa lazima tufanye nini? Tuheshimiane.
Lazima.
Nitakwambia uko wapi? Helen Kionda, nina habari. Na sifanyi hivi tu kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari, kwamba mwandishi wa habari kawaida ukimwambia tu kuna habari lazima useme ninakujaje. Ni kitu ambacho sikuwa nacho kwenye ratiba. Lazima ukwambia bwana ninakusafirisha.
Okay.
Sawa eh? Kwa sababu ni kitu ambacho ni cha muhimu kwangu. Kitu chochote kile unachokiona cha muhimu wewe lazima ukitumikie. Mimi nimeona fanya na Helen Kionda. Kwa nini kudharau kwako? Bwana wewe chukua tu boda boda, boda boda analipa nani? Mimi ni muhimu wa kufanya interview na wewe. Nikulipie uje.
Basi sawa. Turudi katika swala zima la muziki. Umetoa wimbo wa kwanza kabisa ambao sisi ndio tulikuwa tunaufahamu huo, ni Kwa Neema na Rehema. Muziki ulienda viral sana. Lakini sasa hivi baada ya kutoa nyimbo nyingi, bado ukienda sehemu wanatamani uimbe ni Kwa Neema na Rehema, na ndio unapata shangwe za kutosha. Je, haujapata wimbo wowote wa kutoboa hivi ili uweze kwenda sawa na jina lako?
Kitu kingine dada Helen, hakuna mwimbaji ambaye anatengeneza wimbo kwamba huu unafanya wa kutoboa au huu unafanya sitaki utoboe. Yaani tunafanya kwa sababu ni kitu kimekuja, lazima kitoke. Na anayefanya nyimbo ziende ni Mungu mwenyewe. Sasa siwezi nikasema lazima nitoboe, lakini nina nyimbo nyingi ukizingatia mimi producer, mimi director.
Na sasa hivi kwenye channel yangu hauwezi ukapita mwezi au wiki sijaposti chochote. Kwa swala la kutoboa sio swala langu, kwa sababu mpaka nimetoboa mimi nilikuwa sijui kama nitatoboa. Ni kwa neema tu, hata tuibaki tu ni kwa neema, nilikuwa sijui. Lakini kwa sababu neema hii bado iko pamoja na mimi, na mimi ziko nyimbo nyingi ambazo zinakuja.
Okay.
Hata Daudi wakati anaenda kukabiliana na Goliath alibeba mawe matano. Hakuwa anajua atafanikiwa kwa mawe mangapi, lakini alikuwa na target. Ndani ya haya mawe lazima liko moja litampata Goliath. Kwa tuko na nyimbo nyingi, naamini kabisa kwamba Mungu ikimpendeza zitaenda watazifurahia.
Wale wenye maswali ambayo bwana mbona Edson tena tumsikii tena, ameshakupa majibu ya kutosha kabisa.
Sasa hao na kuna kitu kingine dada Hereni.
Na kitu kingine ambacho unataka kufahamu kuhusiana na Edson Mwasabwite, huyu hapo unaweza kumtafuta katika mitandao yake ya kijamii.
Na kitu kingine subiri kabla hujamaliza.
Ehe.
Na kitu kingine, kuna watu ni manafiki. Wakati sitoi kazi, simu zilikuwa nyingi, Mwasabwite hatukuona tukusikii. Lakini sasa sisi wananiona na kunisikia, hata kunipongeza wataki. Kwa sana sana waimbaji, lakini waimbaji na waimbaji tuache unafiki.
Hii unazungumza na waimbaji moja kwa moja.
Waimbaji wa Injili acheni unafiki ili mziki wetu wa Injili uweze kwenda.
Ndio.
Tuache unafiki. Mtu akifanya vizuri mpongeze.
Pongezi.
Unaposhindwa kumpongeza mtu akifanya vizuri, huo sasa ndo uchawi, maana yake unamuombea asifanye vizuri.
Okay.
Yeye tuache. Nilikuwa naulizwa sana, Mwasabwite hatukusikia tukuoni, sasa hivi unaniona? Sioni hata comment za kusema hongera bwana. Wewe unafanya masiara, watu tumekuja hapa mjini, hatujui biti zinapigwaje, hatujui kompyuta zinawashwaje, hatujui kamera zinashikwaje. Leo hii ni director, ni producer, ni beat maker, ni editor, ni color grade, ni content creator, unaachaje kunipongeza?
Unashindwa kuja hata kusupport.
Bado unajifanya uone, umekaa kimya kama vile uoni. Sasa hata kama uoni utakuja tu kuambiwa.
Asante sana bwana.
Basi asante kwa wewe uliye subscribe kwenye channel yangu ya Edson Mwasabwite. Jamani, kwa wema tu waimbaji. Kwa wema tu, sina nia mbaya na ninyi. Kweli kabisa na kazia. Tuache unafiki. Mwenzako akifanya vizuri, mpongeze.
Ndio.
Sio akinyamaza, uko wapi hatukusikia, hatukuoni. Ukiniona usemi tumekuona. Ah, mambo gani?
Basi sawa, asante sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Anaitwa Edson Mwasabwite, moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana. Walikuwa wanafanya na sasa hivi wanafanya, wana vitu vingi sana ambavyo anaendelea kuvifanya. Mimi naitwa Helen Chionda. Hii ni Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.